Aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu amewasili katika kituo cha polisi kilichopo Dodoma kwa lengo la kuiona gari ambayo alishambuliwa akiwa ndani yake miaka 6 iliyopita. Hii ni mara ya kwanza kwa Lissu kuiona gari hiyo tangu aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 2017. Binafsi nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Nilikuwa nasikia tu kwamba nimepigwa risasi nyingi zisizo na idadi, lakini nilikuwa sijawahi kuiona kabisa hii gari. Nilifanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi la mkoa na leo wameniwezesha kuja kuliona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nimeona hiyo gari kwa mara ya kwanza leo na ina matundu 30 ya risasi. Imenipa shida sana kwamba risasi zote zile zimeelekezwa kwa mwili wa mtu mmoja. Kinachofuata, nitafanya mawasiliano na uongozi wa jeshi la polisi ili niweze kuja kulichukua na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee pia. Hayo yamesemwa na Tundu Lissu. Wakati huo huo ameweka wazi ya kwamba hajawahi kukataliwa kuliona gari lake kama ilivyokuwa imedaiwa na baadhi ya watu. Lissu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema amekuwa nchini Ubelgiji kwa muda mrefu, ambapo amekuwa akipata matibabu aliyoyapata kutokana na jaribio hilo la kutaka kumuua. Lissu amesema ya kwamba wakati anashambuliwa hiyo gari ilikuwa ni mpya kabisa na ana matumaini kwamba bado ataweza kuitumia katika kazi zake. Ningekuwa na fedha za kutosha ningeliweka makumbusho, lakini nahitaji gari ya kufanyia kazi. Hayo yamesemwa na Tundu Lissu. Na hii ni Nia Media kwa habari za kitaifa na kimataifa, kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.